إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, wakazi wa mji huu ambao tumehudhuria katika msikiti huu kwa ajili ya ibada yetu ya yaumul Jum'a, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi yeye Mola wetu subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo yeye anatuneemesha, neema za dhahir na neema za batin, zile za siri na za wazi, tunazozijua na ambazo hatuzijui, tulizomuomba na ambazo hatukumuomba. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutuneemesha neema zote hizo kwa fadhila zake na neema zake juu yetu. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha inna Allaha la ghafurur rahim. Na kama mkizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu hamwezi kuzidhibiti. Basi hivyo hivyo kama hatuwezi kuzidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, basi hivyo hivyo hatuwezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tukafikia ile haki ya shukurani kwake yeye. Kwa cha msingi sisi ni kumhimidi tu Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru yeye kwa kudumu katika kumtii yeye Mola wetu subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale aliyotukataza. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, wakazi wa mji huu, nataka niwanasihi ya kwamba katika mambo muhimu ya kukumbushana sisi Waislamu ni sisi kuzitumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala na vile ambavyo yeye subhanahu wa ta'ala ameturuzuku sisi katika neema zake, kuzitumia neema hizo katika dini yake tukufu, dini hii ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja kati yetu kuna kile ambacho amemneemesha yeye. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik, anasema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja tunampa sisi katika neema zetu, hawa na hawa, min atai rabbik, katika vile vipawa vya Mola wako. Kwa kila mmoja kati yetu kuna kipawa, kuna kitu amepewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Basi matumizi mazuri ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu Ni sisi kuzitumia neema zake katika dini yake, tukatia mchango wetu katika huu Uislamu kupitia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutofautisha sisi katika vipawa. Kuna hawa wamepewa akili, wengine wakapewa mali, wengine wakapewa watoto na mfano wa hivyo. Kwa hiyo matumizi mazuri ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni akili ulionayo, iwe ni mali ulionayo, iwe ni nguvu ulizonazo, au ni watoto, matumizi mazuri ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuzitumia hizi neema katika dini yake, ukazitumia nguvu ulizonazo katika kuhakikisha kwamba wewe unainusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hicho alichokupa, ukazitumia akili zako, fahamu aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ni watoto ama ni mali, lakini ukaitumia katika kuhakikisha kwamba unatia mchango katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matumizi mazuri ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo hilo, na hakuna matumizi mengine ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kuzitumia neema zake katika dini yake. Kwa hiyo nasaha zangu kwenu nyinyi ndugu zangu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ameturuzuku sisi vitu mbalimbali na akaahidi kuja kutuuliza katika kila neema ambayo yeye ameturuzuku. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa nyinyi siku ya kiyama kunako neema ambazo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesheni nyinyi. Kwa cha msingi cha kuzingatia ni kwamba sisi tuna mchango gani katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia vile alivyotupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu aliipokea al-Imam Ibn Majah na wengineo katika maimamu wa hadithi, akaisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihul Jami'. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna minan nasi nasa, kwa hakika kuna katika watu ambao mafatiha lilkhairi, wao ndio wafunguzi wa khairi zote. Yani uwepo wao katika ardhi ndiyo sababu ya khairi kufunguka. Kila alichoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakitumia katika jambo la dini. Hao ndio watu bora aliyowasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna minan nasi nasa, kwa hakika kuna katika watu hao mafatiha lilkhairi, wao ndio wafunguzi wa khairi zote, wanavitumia vile vipawa walivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya khairi. Uwepo wao khairi zitaenea katika ardhi. Maghaliqa lisharri, na wao ndio wenye makufuli ya kufunga shari, kwa maana wanatumia vile vipawa walivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuzizuia shari katika ardhi. Uwepo wao ndio sababu ya shari katika ardhi kuzimika. Kisha Mtume salama akasema, wa inna minan nasi nasa, na hakika kuna katika watu ambao maghaliqa lilkhairi, wao ndio wana makufuli ya kuzifunga zile khairi zote. Kwa maana hawa wanatumia vile vipawa walivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya batil na kuyahuisha mambo ya shari. Kisha Mtume salama akasema maghaliqa lilkhairi, wao ni watu wenye kuzifunga khairi, mafatiha lishari, wenye kuzifungua shari. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha lilkhairi ala yadihi, pongezi au tuba pia wanasema wanawachuoni mti katika pepo, kwamba mti huo ni kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia funguo za kheri kuwa katika mikono yake, kwamba yeye kile alichonacho katika vile alivyoruzukiwa na Allah anakitumia katika kheri, anakitumia katika dini. Basi tuba, pongezi, pepo ni kwa mtu huyo. Wa wailu, na ole wake, liman ja'ala Allahu, kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mafatiha lisharri ala yadayhi, funguo za shari kuwa ziko mikononi mwake. Kwa maana kwamba kila alichonacho mtu anakitumia katika batil, hakitumii katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakitumii kwa vyovyote kabisa katika dini ya Allah, ole wake mtu huyo. Kwa hiyo jambo zuri la kuhimidiwa ni sisi kuzitumia neema za Allah katika dini yake, tukatia mchango wetu, ima kwa zile fahamu ambazo mtu yuko nazo akaisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala akafundisha watu, au mali aliyonayo akaitoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali hana, ana nguvu, nguvu hana, lakini ana watoto, akawatoa watoto wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matumizi bora ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni katika kuitumikia dini yake. Kwa hiyo utaona matatizo mengi na maharibiko yaliyopo leo, asli na chanzo ni kwamba sisi tumeitanguliza mno dunia. Vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaturuzuku baada ya kuvitumia katika dini yake, asilimia kubwa ya Waislamu wanavitumia katika mambo ya kidunia. Ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala akatupa udhalili, akatupa na unyonge. Vile ambavyo tuko navyo kwa tuvitumie katika dini ya Allah, tunavitumia katika dunia, kuimarisha dunia zaidi kuliko dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo lipigie mfano katika maisha yetu kila siku, linapotokea jambo la dini na jambo la kidunia, ule muamko wa watu uko wapi? Tizama michango ya harusi na michango ya mambo ya dini. Tizama malipo wanaolipo waalimu wanaofundisha sekula, tizama malipo wanaolipo waalimu wanaofundisha dini. Hapo ndo utaona kwamba sisi kuna kitu tumekitizama zaidi kuliko dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutupa udhalili na unyonge, kwa kuwa nusu yetu imekuwa katika mambo ya kidunia. Asilimia kubwa ya Waislamu mambo yao ni dunia, kuwekeza zaidi katika dunia kuliko kuwekeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja athar ya Jubair ibn Nufairi rahimahullahu ta'ala, anaeleza tukio la kufunguliwa Qubrus. Anasema rahimahullahu ta'ala, lamma futihat Qubrus, pindi ilipofunguliwa Qubrus. Qubrus ni kisiwa kipo huko Ulaya ya Mashariki, kwa sasa ndiyo Cyprus. Masahaba wa Mtume salamu walifika huko wakakifungua kisiwa hiko, ukawa ni mji wa Kiislamu. Sasa Jubair ibn Nufairi anasema, faraaitu Aba Dardai jalisan wahdahu yabki, baada ya ufunguzi wa mji ule akamwona Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa peke yake analia. Fakultu, nikasema, ya Aba Darda, ewe Abu Darda, ma yubkika yawmin a'azza Allahu al-islam wa ahlahu, kipi kinachokuliza wewe katika siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameupa iza Uislamu, ameupa nguvu Uislamu na watu wake? Leo tumeshinda, tumeukomboa huu mji, umekuwa ni mji wa Kiislamu. Baada ya kufurahi, mbona unalia? Abu Darda akasema, waihak ya Jubair, ole wako ewe Jubair, au nakuhurumia ewe Jubair. Ma ahwana alkhalqi ala Allah, ni unyonge ulioje wa viumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni unyonge ulioje wa viumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha hum taraku amrahu, pale ambapo wao wataacha amri zake, amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Bainama hiya ummatun qahira dhahira, baina ya hawa tuliowapiga hawa, wakati walipokuwa hawa ni umma wenye nguvu, dhahira, umma uliodhihiri una nguvu, lahul mulku, wana ufalme hawa, lakini taraku amra Allah, waliacha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, fasaru ila ma tara, wakafika katika hili unaloliona hapa. Kwa maana hawa tuliowapiga walikuwa ni watu wana nguvu, wana madaraka, wana ufalme, lakini kwa kuwa tu waliacha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawapa unyonge na udhalili, tumewapiga. Kwa hiyo kilio chake Abu Darda alikuwa akilia kwamba akitasawur kwamba hivyo hivyo Waislamu lau siku wataacha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha mafunzo yake, nusura yao ikawa ni katika jambo la dunia, hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa unyonge Waislamu na kuanguka. Hilo ndilo ambalo alikuwa akilia Abu Darda, na limekuwa. Masahaba walikuwa wana kufikiria mbali, jambo litakuja kutokea mbali, kwamba hawa kilichowaponza ni kule kuacha mafunzo ya Allah, kuacha dini.
Hawakuwa ni wenye kufuata dini ya Allah, ndio sababu ya kuanguka ufalme wao. Na hivyo hivyo sisi leo Waislamu tuna nguvu, ikifikia hatua kwamba na sisi hatuipatilizi dini tutaanguka, na hilo limekuwa, na hilo limekuwa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwasaliti watu na kuwaacha baada ya kuwa wao nusura yao ni katika dunia yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, yushikul umam, yanakaribia mataifa, antadaa alaikum, kuitana juu yenu nyinyi Waislamu, kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, kama wanavyoitana walaji katika sinia lao la chakula. Vile walaji wanavyoitana katika sinia la chakula, kukizunguka chakula, hivyo hivyo mataifa mbalimbali yanakurubia kuitana dhidi yenu Waislamu. Masahaba wakauliza, awa min qillati nahnu yawmaidhin, hilo ni kwa sababu ya uchache wetu, tutakuwa hatuna nguvu kipindi hiko Waislamu? Mtume salama akasema hapana, bal antum yawmaidhin kathir, bali nyinyi Waislamu kipindi hiko mtakuwa ni wengi, lakini kaghuthai saili, mtakuwa ni mfano wa takataka zilizobebwa na maji. Kwa nini Mtume salama anapigia mfano huu? Takataka zilizobebwa na maji zinakuwa hazijui zilikotoka ni wapi, hazijui zinakokwenda ni wapi, wala hazina msimamo kwamba tukifika pale tusimame, haziko hivyo. Ndivyo tulivyo wengi katika Uislamu wa leo. Yani yale mambo ya kimagharibi yale yametuteka kwa kiasi ambacho hatuwezi kujinasua nayo. Dini yetu imebakia tu ni sehemu tu ya kuswali na kuondoka, lakini si kusoma wala kuwa na mpango mkakati ya kwamba huu Uislamu atakuwa sisi tuwafikishie vizazi vijavyo kwa kufanya mipango kadha na kadha. Hatuna mpango isipokuwa wachache katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki hiyo. Kisha Mtume salama akasema, wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka katika nyoyo zenu alwahn. Masahaba wakauliza ni nini maana alwahn? Mtume salama akawaambia, hubu dunya wa karahiyatul maut, kuipenda sana dunia na kuchukia kufa. Kwa hiyo utaona ya kwamba sisi tulipoacha kuzitumia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake na kuinusuru dini yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa udhalili mkubwa sana, udhalili ambao haumithiliki, haukuwepo hapo mwanzo. Waislamu katika kipindi cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona iza waliokuwa nao na utukufu waliokuwa nao, ni watu waliokuwa wakiogopwa na kila mataifa. Lakini mbona hali hiyo haipo leo hii? Ni kwa kuwa wale wenzetu jambo lao lilikuwa ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vipawa walivyopewa, zile neema walizoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akili zao na fikra zao zilikuwa ni katika kuiendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa utukufu ule, akawapa iza aliyowapa. Lakini tofauti na sisi, sisi kuna jambo jingine tunalitanguliza kuliko dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo hali tuliofikia leo. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu wakazi wa mji huu, na saa zangu katika hutuba yangu hii ya pili ni mwendelezo wa kile ambacho nimegusia katika hutuba ya kwanza. Hakika maisha yetu sisi ni mafupi mno katika ulimwengu huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria kila mmoja kati yetu umri wa kuishi katika ulimwengu huu, kisha ataondoka. Na manufaa au kitakachomnufaisha mwanadamu baada ya kuondoka kwake katika ulimwengu huu ni kile alichokifanya kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama alitumia neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatia mchango katika dini ya Allah kwa chochote alichopewa, hiko ndicho kitakachomnufaisha mwanadamu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Almal walbanuna zinatul hayati dunya, anatuambia hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali na watoto Ni mapambo ya maisha ya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita ni mapambo. Kwa nini? Kwa kuwa nafsi za watu zimepambiwa vitu hivyo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, umepambiwa watu kupenda wanawake, walbanina, kupenda watoto, walqanatiri almuqantara, na kupenda pesa. Nafsi za watu zimepambiwa kupenda vitu hivyo, lakini vitu hivi vina mchango katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu atatumia mali yake au akawatumia watoto wake katika kuwawekeza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitu hivi vina mchango katika dini ya Allah, lakini ni mapambo. Almal walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatu, na yale yenye kubaki katika matendo mema uliyoyafanya wewe, ima wewe mwenyewe binafsi au kwa kupitia mali yako au kwa kupitia watoto wako, khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, hayo ndiyo bora mbele ya Mola wako kwa malipo na ndiyo bora kwa matarajio. Lakini mali huenda wewe ukafilisika katika uhai wako au ukafa ukaiacha. Hivyo hivyo watoto, huenda wewe ukafa ukawaacha au wakafa wote wakakuacha wewe, lakini kile ulichokifanya katika matendo mema kupitia hiki alichokuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, khairun inda rabbika thawaban, hicho ndiyo bora mbele ya Mola wako kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo bora kwa matarajio. Kuna wangapi waliruzukiwa hivyo vitu lakini hawakuvitumia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, havikuwanufaisha kwa chochote, hawakuacha chochote katika ulimwengu huu. Mtu alikuwa na pesa zake, alikuwa anaweza kutia mchango katika dini ya Allah kupitia pesa aliyonayo, hakufanya hivyo. Alikuwa na akili, alikuwa anaweza akasema mimi nisome nitie mchango katika dini ya Allah kwa kufundisha watu, hakufanya hivyo. Alikuwa ana nguvu ambazo anaweza kuzitumia katika dini ya Allah, hakufanya hivyo. Alikuwa ana watoto ambao anaweza akawekeza kupitia watoto wake kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakufanya hivyo. Yeye vitu vyote alivitumia katika dunia. Kam taraku min jannatin wa uyun, Allah anatuambia akitueleza hawa waliopita huko nyuma, kam taraku min jannatin wa uyun, ni vingapi watu waliviacha katika mabustani na chemchemi, wazuru'in wa maqamin karim, na mashamba na vyeo vikubwa vikubwa. Kuna watu walikuwa na mali, wana vyeo ambavyo wanaweza kuvitumia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawakuvitumia, wakaondoka kwa viacha. Wazuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin, na zile neema ambazo wao walikuwa wakistarehe kupitia neema hizo. Vingapi watu wameviacha? Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, hivyo hivyo tukawarithisha watu wengine. Na hivyo hivyo hata wewe leo ukiondoka, hicho ulicho nacho atarithi mwingine. Kama ulikuwa na mali yako, ulikuwa na kitu fulani unakitumia, unaneemeka nacho katika huu uhai wa dunia, ukiondoka Allah anampa mwingine. Sasa wewe watakiwa ujitizame, unakitumiaje hicho ulichonacho kwa sasa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hawa waliopita huko, wa ni'matin kanu fiha fakihin, na zile neema ambazo walikuwa wakistarehe nazo. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, hivyo hivyo tukawarithisha watu wengine, wao wakaondoka. Fama bakat alayhimus samaa wal ard, hazikuwalilia Bwana mbingu wala ardhi. Yani mbingu iliye kwa sababu ya kuondoka kwako, ardhi iliye kwa sababu ya kuondoka kwako, wewe ni nani? Kwa hiyo havikuwalilia si mbingu wala ardhi, wameondoka na yale waliokuwa nayo wamepewa wengine, na hisabu yako iko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaonaje kile ulichonacho ukakitumia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatia mchango wako? Huna, lakini bana, mimi nina watoto wangu hawa wangapi hawa, wacha hawa ni watoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasome dini, waje kufundisha watu dini, ukawatoa lillahi. Unaonaje jambo hilo? Kwa hiyo mimi nasaha zangu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hutuneemesha si neema nyingi. Katika hizi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha sisi, matumizi bora ya neema za Allah ni kuzitumia katika dini yake. Tia mchango wako wa kile ulichonacho katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baraka ya umri, baraka ya watoto, baraka ya kile ulichonacho ulichoruzukiwa utaiona kama utakuwa unakitumia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumekuwa sisi ni mahrumun, ni watu wenye kunyimwa kheri, wenye kunyimwa baraka. Hatuna baraka katika umri, hatuna baraka katika watoto, hatuna baraka katika mali tulizo, kwa sababu vyote hivi tunavitumia hasa katika mambo ya kidunia. Watoto wetu tutawekeza mno katika dunia, tutawahimiza mno katika mambo ya sekula, tutawapatiliza mno huko katika mambo ya sekula, lakini sio mambo ya dini. Kama ni mali zetu, utaona tuna shamra shamra na muamko katika mambo ya kidunia. Likija jambo la dini, basi Waislamu ni siku zote ni watu wadhaifu tu katika mambo ya dini, lakini mambo ya kidunia utaona sisi ni kina nani. Jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujua sisi, kila mmoja kati yetu anatujua, ametuumba na anatujua ndani nje. Kwa hiyo ukiwa mkweli mbele yake, basi manufaa yake utakuja kuyaona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nasaha zangu ni hizo kwenu nyinyi. Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi kwetu sisi, lakini matumizi bora ni kuzitumia hizi neema katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutie mchango katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote ambacho wewe umeruzukiwa hiko. Hakikisha ya kwamba akili yako na fikira zako ni hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi itakwenda mbele kama ilivyotufikia sisi, na sisi basi tutoe juhudi katika kuhakikisha kwamba huu Uislamu na hii da'wa inawafikia wengine. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.